Evening guys, natumaini mko poa, mmeshinda salama salmini. Nami si jambo, nashukuru Mwenyezi Mungu kwa uzima, amenilinda, amenitetea hizo siku zote, na so far nashukuru, nasema umbali huu Yesu ni Ebeneza katika maisha yangu. Wapendwa, siku ya leo na nataka niwaambie jambo moja wapendwa, naomba niwasinilie na kuambia ya kwamba msichoke kuwa watu wa kushukuru wapendwa, katika kila jambo. Katika kila jambo amini Mungu. Amini kana kwamba ya Mungu ndiye muweza wa kila jambo mpendwa. Unapopitia magumu, unapopitia changamoto za maisha, omba Mungu, muite Mungu mpendwa. Mungu ndiye anaweza kukushika mkono akasimama nawe wakati wowote ule. Mwanadamu anaweza akakutoroka, anaweza akakufanyia mabaya, anaweza akakudhihaki yani, lakini Mungu hawezi akakuacha wapendwa. Mimi nataka niwaambie wapendwa kitu kimoja. Hata unapodhihakiwa, unapokufanyiwa yani dhihaki, unapokosewa na watu, watu wakakudharau, wakakuona huna maana, wapendwa, naomba kitu kimoja niwaambie. Katika kila jambo muite Mungu tu. Mungu ndiye anayeweza kusimama na wewe katika kila jambo. Jioni ya leo wapendwa, nataka niwaambie kitu kimoja. Maombi ni silaha na ngome katika maisha ya kila mmoja, na unapokuwa unaomba Mungu, pia Mungu huwa anasimama na wewe katika kila jambo. Tusiweke maombi chini wapendwa. Let's keep praying for each other, na Mwenyezi Mungu atubariki sana. Hapa nilipo niko maeneo ya Voi, naelekea Nairobi. As you can see, hii hapa ni highway ya Voi, petrol station ya Ola petrol station, naenda Nairobi wapendwa. Na as I told you that I will be showing you or telling you much about highway guys. Nataka niwaambie kitu kimoja wapendwa. Katika haya maisha tunayoishi, hakuna mtu anayejua ya kesho, ni Mungu tu. Na mimi nasemanga in this life I will never, yani sitapenda kukosea mtu unless by makosa. Mimi nataka niwaambie kitu kimoja. It's like nowadays waimbaji wa secular wa Kenya siku hizi wameanza kuingilia waimbaji wa gospel, na unapata wanataka kuwapiga vita ili washuke chini. Secular musicians in Kenya, kindly peeni waimbaji wa gospel heshima, kindly nawaomba. Kwa sababu mahali mnapoelekea unapata mtu ni kabila moja lakini anapiga mtu wa kabila, yani kabila moja na yeye. Guys, watu, wacha niwaambie kitu kimoja. Hakuna mtu ambaye anafaa kutukana mwenzake. Na ni makosa sana unapoingilia wenzako na wewe hujaingiliwa. Hapa nataka niwaambie kitu kimoja. Upendo huwa ni kitu cha maana sana na kusaidiana. Unapoona mwenzako kwa shida, msaidie, simama naye. Sio usianze kumwambia watu sijui nini, ati huyu fulani amelifanya nini sijui nini. Hiyo ni makosa wapendwa. Tupendane, tusaidiane katika kila jambo. Ukiona mwenzako kuna tatizo, muombee, ama yani simama naye katika maombi na Mungu atamsaidia. Guys, nataka niwaambie kitu kimoja. Tusimame na Mungu katika kila jambo. Tusimame na Mungu bila kuchoka. Hakika Mungu ataenda kusimama na sisi sote wapendwa. Acha niwaambie kitu kimoja. Mimi nimeona Mungu akinitendea mengi na amenisaidia kwa mengi. Na nataka niwaambie kitu kimoja wapendwa. Umbali huu najua ni nguvu za Mungu. Na najua nitafika mbali zaidi na zaidi kwa sababu najua natumikia Mungu aliye hai wapendwa. Nataka niwaambie kitu kingine wapendwa. Unapoona mwenzako kwa shida, msaidie. Usipate nafasi ya kucheka mwenzako kwa sababu kwa shida ukaona wewe hawezi kukupata. No. Ukiona mwenzako kwa shida, msaidie, simama na yeye. Na wakati kujua kitu kimoja, dunia tunaishi kwa sababu ya kusaidiana wapendwa. No one knows about tomorrow, kesho ni fumbo. Nataka niwaambie kitu kimoja wapendwa. Kesho ni fumbo. Hakuna mtu anajua kesho yake. Unaposaidia mwenzako, yani msaidie kutoka kwa roho yako, simama na yeye kama ndugu yako ama dada yako, na Mungu atakubariki. Wapendwa, nataka niwaambie kitu kimoja. Nawatakia neema ya Mwenyezi Mungu iwalinde over the weekend, na Mungu awasaidie sana katika kila jambo. Tusimame na Mungu. Neema iwabebe wote na itubebe sote na ivunje sheria kwa jina la Yesu. Wapendwa, nawapenda sana, natakia jioni njema. God bless you guys.